Habari ya toka majuzi.
Poa tu, sio wewe.
Mimi niko poa, bado unamsumbua mwanangu kwa nini?
Mimi simtesi ila najua anachokifanya. Nishakwambia wewe ndio kinga yangu, mbona unielewi?
Ah, okay, lakini okay. Usijiangalie upande wako tu peke yako. Angalia saizi mtoto usiku mbu anamng'ata na nini, eh?
Bwana eh. Nimeshakwambia simtesi. Alafu hapa sijafuata risala. Sasa kama hutaki nikae hapa niambie niondoke.
Ah, uende wapi sasa?
Sio ushaanza kunizingua.
Ah, acha mambo yako bwana. Ah, wewe vipi bwana? Tena kama vipi huyo hapa? Eh, DJ eh. Tuchosie. Tuweze tu mambo yako na unataka kuharibu sherehe. Nani? Dogo. Jomba. Nani DJ? DJ Dani. Mwenyewe Dani mkubwa. Kamatia hii. Sasa sikia Dani. Namtafutia juisi. Juisi. Uncle, nakuja mara moja.
Daudi, nakuja mwanangu eh.
Tena watakuharibu shughuli tena wewe. Niambia mambo.
Bwana mambo vipi? Fresh. Namuomba mara moja.
Kwani vipi?
Sikilize vizuri. Nilikuambia. Umenielewa vizuri?
Shemeji, naomba unisamehe. Yaani sitarudia tena shemeji yangu, please. Naomba unisamehe afu sirudie tena.
Nilishakwambia. Mimi na Beni tumetoka mbali sana. Umenielewa vizuri eh? Siwezi kuona hizi kitu kinavyoendelea.
Shemeji samahani, naomba unisamehe. Sirudi tena. Please, please. Naomba unisamehe.
Kwa mara mwisho nilikwambia kwamba nitaenda kumwambia. Umenielewa vizuri eh? Ila kwa hili linaloendelea mimi lazima niende kumwambia Beni.
Please shemeji yangu, nakuomba please. Naomba unisamehe.
Boke.
Sitarudia tena, nitajirekebisha please.
Boke.
Naomba usiende kumwambia.
Vipi mbona mazungumzo hayaishi?
Tena wewe. Wewe, wewe. Wewe, nitakujazia kumbikumbi sasa hivi.
Basi shemeji samahani basi.
Umenisikia vizuri wewe?
Shemeji yangu samahani, naomba yaishe. Nitajirekebisha. Please, naomba usimwambie. Nitakupa chochote kile unachotaka. Please.
Yaani wewe mpumbavu kweli wewe. Wewe utanipa chochote, utanipa nini wewe? Una pepo wewe mwanamke. Yaani sijui hata umempa nini yani rafiki yangu yule. Eh?
Shem, naomba yaishie hapa shemeji please. Shem.
Afu ndugu yangu siku hizi mazoezi umeacha. Naona kabisa mwili huo unakuja huo.
Na kweli mwenyewe naona hata hiki kinamiliki.
Nyanya inapasua tenga hiyo.
Oh, bibi.
Nyanya Niambie mzee.
Oya. Amesisha alikuja.
Chichi, Chichi mimi kiukweli sijamuona labda jamaa.
Wala muzia Miss Chichi, kwani ina maana deni yake bado hujamlipa?
Mambo yametight na vyuma vimekaza vipi? Oya nisikilizeni jamani. Mimi nataka niwaambieni kitu. Hivi mnaonaje kwanza ndugu yetu na familia yake wanaenda au ndio familia mfano?
Bwana. Mimi kiukweli mimi kwa upande wangu mimi nimeyaona. Lakini sasa hofu yangu ni kwamba unaweza ukaingilia alafu mwisho wa siku ikaja kuwa shida bure.
Tatizo sio kuingilia. Mimi ninavyoona hapa, unajua huyu natakiwa tumueleze ukweli mabaya yote anayomfanyia mke wake kuliko kukaa kimya.
Ya, hata mimi naona hivyo. Maana na sisi tunaona uhuni anaofanyiwa na mke wake. Alafu tukiendelea kufumbia macho, eh? Eti kwamba tusimueleze rafiki yetu, tutakuwa tufanye jambo jema. Tutakuwa tufanye jambo jema kabisa.
Kiukweli mimi nadhani hapa kuna tatizo. Yaani tatizo nilipo, sawa? Kwa sababu haiwezekani eti Beni awe hayaoni ambayo anafanyiwa na mkewe. Eh? Mimi na imani Beni anayaona.
Ila kweli hapa kutakuwa na uswahili hapa. Maana Ben naye mfahamu mimi, sio huyu wa sasa hivi. Yaani Ben amekuwa zuzu zuzu, kila kitu anachoambiwa na mke wake sawa. Hivi sawa. Hapa kuna namna hapa.
Niwaambieni kitu. Mimi nikiona na Beni nitamueleza ukweli wote. Kwa sababu gani unajua? Juzi juzi tu hapo, unakumbuka? Hapo alitujia hapa na furushi hapo. Kabeba ndizi, sio kaweka nini nini, limewekwa vitu kibao tu ndani. Umeelewa vizuri? Lakini mwisho wa siku kaambiwa zile ndizi aende kuzila peke yake. Hata mtoto wake wa kumzaa hatakiwi kula.
Yaani Hata mtoto wake mwenyewe kumzaa sile. Kwa nini sasa?
Hilo ndio swali hata mwenyewe pia nilijiuliza hiyo. Kwa nini hata mtoto wake wa kumzaa mwenyewe asile?
Yaani hapa kutakuwa na shida hapa. Sasa hivi unadhani nani wa kumfumbua macho? Beni. Maana Beni ni kama mtu aliyelala. Yaani haoni wala hasikii kitu chochote kile.
Sasa na mimi hapo naanza kupata picha. Yaani naanza kuelewa kabisa kwamba hapa kutakuwa kuna jambo linaendelea sio zuri.
Mimi nikionana na Beni nitamwambia kila kitu. Kwa huu uchafu mwanamke wake anauendeleza nao. Kwa sababu nakumbuka ilikuwa usiku kama saa 6 hivi. Nimemkuta yuko na Nyalani. Tena sio peke yake, yuko na mtoto wake.
Hapa kutakuwa kuna haja ya kumwambia Beni. Ili hata kama asipolifurahia atajua yeye mwenyewe. Ili mradi sisi mzigo tushautua. Na tushamwambia ukweli. Maana dunia yenyewe sasa hivi maradhi mengi yamejazana haya. Yaani maradhi yamejaa chungu mzima.
Kweli, yaani nyinyi hamjaona. Lakini light kama mngeona yule mwanamke anachomfanyia rafiki yetu, msingeridhika nacho kabisa. Sasa sikilizeni. Huu Hamisi si ajaje? Hamisi Chizi si ajaje?
Eh, yaje eh.
Hela yake mimi ninayo. Twendeni tukaipige biliani.
Wewe ulisema huna hapa wewe.
Nimeshawaambia hela yake ninayo, twendeni tukaipige biliani.
Bwana unaanza kuuliza maswali mara mbili mbili
Wewe vipi?
Alisema hana.
zote bwana wewe. Mpaka mtu agaili.
Ali! Ali! Bwana umekuja na familia.
Eh, niambie.
Mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Eh bwana fresh.
Safi, niambie. Naona kidogo na sauti sauti hapa.
Navasha bwana, unajua? Natengeneza mwili kidogo.
Poa vipi?
Eh bwana safi. Yaani kama sasa kwa sababu mwenyewe nilikuwa nataka nikutafute tukae tuongee kidogo kuhusu mkeo. Jana kuna sehemu jana nilimuona jana usiku mida kama saa 6 hivi. Yaani kwenye mazingira sijaelewa elewa yuko na mtu.
Nataka kuniambia kwamba huyo mtu ana mahusiano naye?
Sina maana hiyo kwamba wana mahusiano. Umeelewa vizuri? Ila natakiwa tufanye uchunguzi vizuri. Umeelewa vizuri? Nimemkuta kuna mtu. Ilikuwa maeneo ya wanapaita Tausi.
Ndio maana jana alichelewa kurudi nyumbani. Alikuwa na mtoto.
Alikuwa na mtoto ndio. Alafu sijamwacha hivi hivi. Nilimpa makavu. Nilimchana, nilimwambia kwamba hiki ulichokifanya leo nitakuja nitamwambia mmeo. Yaani kama atabisha, muite sasa hivi mwambie aje. Afu uone kama yaani mimi niko tayari.
Ali, nakushukuru sana ndugu yangu.
Poa bwana.
Mimi nakushukuru sana. Nitajaribu kuyafuatilia hayo unayoniambia.
Asante sana. Poa. Mimi naendelea na mazoezi. Poa.
Baby, mbona tunaogelea peke yetu na mtoto umekaa? Kuna nini umeanza mambo yako?
Hivi mke wangu nataka mimi nife, sijui nifanyeje. Yaani da, mbona unashindwa kunionea huruma?
Kwani una matatizo gani?
Wewe jana uliniambia ulikuwa wapi?
Lakini mume wangu, jamani, kila wakati jana, kila wakati jana, kwa nini hivyo lakini?
Eh? Mke wangu unanichanganya sana kiukweli yani. Unanichanganya. Hebu na wewe bana, hebu tulia kwanza, mimi na kazi. Ah.
Nakuchanganya na nini?
Unanichanganya sana, unanichanganya kiukweli yani.
Kwa mimi, yani nitakuwa ni mjinga kiasi gani? Niko na mtoto wangu, alafu labda sio niende kafanya vitu vya ajabu ajabu. Mbona kila siku uishi kulalamika wewe mwanaume jamani?
Saa 6 ya usiku mke wangu.
Hapa pote tunageuka vituko. Kwa nini sasa? Wewe baba gani unamuita? Baba sio uko naye hapa.
Anaanza kabisa kumuita baba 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 yule kama anakurupuka tu, mtoto hana akili huyu. Tumekaa hapa mara ngapi hajawaita baba watu kibao wamepita hapa mpaka muite yule baba.
Anaita tu kila mtu baba baba, afu wewe usio unaita kila mtu baba. Huyo ni babako, babako sio hapo uko naye.
Hivi mke wangu mnanifanya mimi mtoto mdogo?
Yaani watoto wengine wakati mwingine wanaweza kusababisha matatizo. Sasa baba
Nataka unieleze ukweli, jana ulikuwa wapi?
Jamani. Tulishaongea nikakwambia nini kilitokea?
Nataka unieleze ukweli Bobi. Mtoto sio chizi, hawezi kuropoka tu. Ingekuwa hivyo basi kila mtu angekuwa anamuita baba, tujue mtoto na matatizo. Hivi kuna nini ambacho kimejificha hapo?
Hamna kitu chochote kinachoendelea isipokuwa Nyalandu ni rafiki yangu wa muda mrefu sana hata kabla hatujaoa.
Usipindishe maneno. Ni rafiki yako au ni mpenzi wako?
Beni mume wangu, unaongea nini sasa? Kumbuka mimi ni mke wako. Mpenzi wa nini mimi?
Kwa nini amuite mtoto baba?
Beni mume wangu, Nyalandu amezoea kumuita mtoto wetu mwanangu, ndio maana amemzoea, lakini hamna kitu chochote kibaya kinachoendelea.
Na mpaka mtoto amemzoea anamuita baba. Hivi kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo? Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo?
Huko unakoelekea ni mengine kabisa. Mimi siwezi nikakufanyia vitu kama hivyo mume wangu. Karibu mama.
Ah, asante mwanangu.
Karibu. Wow.
Ah, asante mwanangu.
Karibu mama.
Ah, asante mwanangu, nashukuru.
Sure.
Marahaba baba, vipi hali? Jambo sana.
Nashukuru.
Nilikuwa najiandaa hivyo kuja kupokea, sema tu kuna mambo yameingiliana.
Nashukuru. Ah, usijali mwanangu, nimefika salama mama.
Haya, karibu mama. Ngoja nipeleke mizigo ndani.
Aya, asante asante.
Haya mama.
Bado sijamalizana na wewe. Ina maana hili nalo ulikuwa ulijua kwamba mama anakuja leo?
Nilikuwa najua kuna nini?
Mbona hukunipa taarifa kama leo mamako anakuja?
Nilisahau tu.
Hivi kuna shida gani kwamba umesahau? Ina maana toka mamako anapanda gari mpaka anakuja huko hamjawasiliana njiani? Hivi kuna kitu gani ambacho kimejificha mke wangu?
Jamani, nimesema nilisahau. Kwani tatizo liko wapi? Kama chakula sikipo na kingine pia amekuja nacho.
Du! Mimi ambaye nilikutaarifu toka wiki iliyopita kwamba mamako anakuja, mimi nilikuwa sina akili. Nilikutaarifu kwa sababu ya chakula. Hivi una matatizo gani mke wangu?
Jamani, tatizo liko wapi? Huoni kama ni vizuri tumepata wageni wawili kwa wakati mmoja? Huoni kama ni baraka hiyo?
Hakuna tatizo, tatizo ni taarifa kwamba leo kuna wageni.
Basi ngoja niende nimwambie arudi, atoe taarifa kwamba lini anakuja ndio aje.
Hivi hayo majibu yanatoka mdomoni mwako yanatoka wapi?
Wewe unaonaje?
Hivi wewe nitakuzibua.
Mwanangu, hivi mpo vizuri kweli? Mbona nimemuona Beni alivyotoka hayupo vizuri.
Hamna shida yote mama, ila amekasirika sijampa taarifa kama anakuja.
Kwani ninapohitaji kuja mimi mpaka nitoe taarifa? Au hamnitaki niondoke?
Uondoke? Ukiondoka hapa na mama yake akija akae.
Kwani mama yake anakuja?
Ah, mama vipi?
Poa mwanangu, habari za leo?
Safi, niambie.
Salama tu mzima?
Nyumbani.
Salama tu.
Vipi, mbona umekaa peke yako? Hamna mtu ndani?
Nimekuja nimekuta milango iko wazi. Napiga hodi kimya, sijui umelala.
Ah, mama sasa hivi mbona niliwacha hapa koki na mamake?
Amefika, sijui namsikia sauti yake huko sebuleni. Atakaa hapa kwa miezi 4 ndio aondoke.
Miezi 4? Mbona mingi sana?
Najua atanibana, Nitakuwa siko huru kufanya mambo yangu, lakini nitamvumilia mama.
Wewe hauelewi. Kiza na nuru haiwezi kukaa pamoja kamwe. Na akikaa hapa siku mbili tu atajua uchafu wako wote mwanangu unaofanya. Yote unayomfanyia mwanawe na unayoendelea kumfanyia.
Boke.
Ben!
Njoo. Vipi umesi?
Hey. Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Asante.
Vipi, umefika muda mrefu eh?
Sasa hivi nafika.
Oh. Si tulikuwa chumbani huko na mama tunapiga story, amekuja.
Nenda kaweke mizigo ndani basi.
Mziwandangu, si kweli mamako.
Vipi huko umeacha umeacha huko poa?
Hapo poa sana. Wanakusalimu.
Unajua ukijaga hapa mimi najisikia raha sana mama. Nakuwa na amani sana.
Sawa sawa, si mama yako. Mziwandangu, sasa nifanyeje?
Kumbe upo mama.
Nipo mwanangu, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama mzima.
Ah, mzima.
Za kwenu?
Salama za safari.
Alhamdulillah, karibu.
Haya, asante, nimekaribia, tupo. Tupo na wanetu.
Sawa sawa.
Shem. Shem. Shemeji. Vipi, mbona umekaa sehemu kama hii tena barabarani peke yako?
Hamna, niko poa.
Bernard, mimi nakujua vizuri wewe, sio ukaa mwenyewe sehemu kama hizi. Niambie kuna tatizo? Mimi naweza kukusaidia Bernard.
Nishakwambia hamna tatizo, nataka nini lakini vipi wewe mwanamke?
Sijawahi kuona mwanaume jasiri kama wewe. Japokuwa na matatizo yote uliokuwa nayo, mtu wa kukusaidia, kukutuliza, tena amekuja mwenyewe bila gharama yoyote, eti bado tu hutaki.
Alafu naomba uwe na heshima. Kumbuka mimi ni mume wa mtu. Sipendi. Na kuheshimu na wewe naomba ujiheshimu. Tafadhali.
Yaani kama nilimbwata basi ya kwako kimataifa.
Unasemaje wewe? Nitakupiga. Naona sasa unavuka mipaka. Toka, naomba. Hivi wewe una matatizo gani?
Eti nitakupiga? Ushinde kumpiga mara yako nyumbani kwako uje unipige mie mtoto wako.
Hivi wewe umetumwa?
Unaanza message sent.
Hebu nitokee shetani mkubwa wewe. Hivi mke wangu, nini ambacho kinaendelea? Ni kitu gani ambacho naona mimi mkongo hakiko sawa?
Mbona hamna tatizo lolote?
Unajua ni bora ukaniweka wazi. Huenda mimi ni binadamu, kukosea ni kawaida. Na unajua kabisa jinsi gani mimi ambavyo nakupenda. Na unajua jinsi gani ambavyo mimi najitolea kwa ajili yako. Please.
Haujanikosea. Yaani hujanikosea chochote. Wewe unaona umekosea mimi?
Mimi naona huko ambako tunaelekea sio kuzuri. Ndio maana nimekuita hapa ili tupate suluhu ya haya matatizo kabla hayajawa makubwa.
Hizi siku mbili nimeshindwa kukuelewa kabisa. Na umekuwa ni mtu ambaye yani sio yule ambaye nayemjua mimi Boke, sio yule ambaye tumefunga ndoa mimi na wewe ambaye ulikuwa unafurahi na mimi, lakini sasa hivi umebadilika.
Wewe unang'ang'ania tatizo, mimi sioni tatizo. Wewe kuna tatizo lolote umeona?
Okay, lakini jua kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Na kumbuka kwamba kuna magonjwa unaweza ukayapata afu mwishoni ukatafuta tiba ukawa umeshachelewa.
Unamaanisha nini?
Tatizo lako wewe unawasikiliza sana wadogo zako. Yaani akili yako yote imekaa kwa wadogo zako. Chochote wanachokizungumza wewe unawasikiliza. Lakini kumbuka wale hawajui maisha, hawajui maisha ya ndoa, bado ni watoto wanawaza tu starehe.
Nani alokuambia kwamba mimi nawasikiza wadogo zangu? Nani anayefuatilia maisha yangu huyo?
Sijasema upaniki, mimi nazungumza kwa upendo kwa sababu nakupenda. Nimeliona hili ndio maana nalizungumza. Wewe ni mtu mzima, usipende kukaa kila siku unakaa unasikiliza wadogo zako, yani chochote anachokizungumza wewe umekaa unawasikiliza.
Yaani mimi kwa upande wangu sina tatizo lolote. Sasa sijui wewe una tatizo gani, lakini mimi sina tatizo.
Hivi toka tumeanza mahusiano na mimi ulikuwa hivi? Eh?
Mimi naona nipo sawa tu.
Haya bwana.
Yaani huyu anakuambia maneno kila siku kuhusu mimi, wadogo zangu sio nawasikiliza. Na anayefuatilia maisha yangu huyo nikimfahamu.
Lakini sikiliza ni
Hayo Baba Jimmy, bye bye. Lili lili bazu. Lili bazu. Lili bazu. Vunja mifupa kama meno bado ipo. Utakuja poteza muda wako karabana. He, ah, oh, ah, ngoja kwanza. Karabata mbovu. Ah, moyo unahifadhi mambo mengi. Karabati. Moyo unahifadhi mambo mengi, ndio maana yake nasema yote shida. Moyo unahifadhi mambo mengi, moyo unahifadhi mambo mengi binadamu. Moyo unahifadhi, moyo msitu, moyo msitu. Mama yangu wala mimi nakwambia, moyo msitu. Oya,
Oya, usinizingue na mapombe yako. Naomba uniache bwana.
moyo. Moyo sikiliza, moyo unahifadhi mambo mengi hapa duniani. Duniani hapa watu wanapata shida, watu wanasumbuliwa. Sasa wewe kupiga hela yako. Wewe mama yangu mzazi unapiga hela yako. Wewe unapiga hela yako. Unapiga hela yako. Unampiga mama. Kosa la jinai. Mlevi anasema moyo. Wewe. Moyo unahifadhi mambo mengi. Moyo unapiga mlevi. Unapiga mlevi. Unapiga mlevi. Moyo unahifadhi mambo mimi nasema sisi kazi hiyo. Unapiga mlevi ambaye anayesema moyo unahifadhi mambo mengi. Na moyo unahifadhi mambo mengi hapa duniani. Kuna watu wanatembea duniani wana mambo lukuki katika mioyo yao na wao huwezi jua. Sasa unapiga mlevi, wewe unapiga hela yako. Mimi nakwambia unapiga hela yako binadamu wewe. Karabai tambo binadamu wa Mungu wewe. Wewe binadamu wa Mungu nini na viatu vya mzungu? Mbavu. Sasa mimi naenda hivi. Moyo unahifadhi mengi na mambo lukuki. Mbavu naenda mashariki magharibi. Huko kusini. Huko nafika kusini, kusini mashariki na uli mashariki.
Toka mama ameingia na kuona huna raha, nimeamua nikuite mwanangu.
Usiwe na shaka na lolote.
Wasiwasi wangu tu mimi juu ya huyo Beni. Naona kashagundua kabisa kwamba mimi na mahusiano na Nyalando.
Hivi Beni usiwe na mashaka nayo kabisa. Siku nyingi sana mimi Beni nimemuinamisha. Hivi unafikiri ningekosa kumuinamisha mimi? Sasa siangesha kuacha kwa tabia zako hizo. Unafikiri wewe Nyalando amemjua hivi juzi?
Du. Ina maana kamjua siku nyingi. Sasa na wewe mama umejuaje kama amejua siku nyingi?
Mie najua mwanangu. Hivi wewe unavyomuona Beni ndio yeye? Yule sio kabisa.
He. Sasa ni nani kama sio yeye?
Wewe usitaki kujua hayo. Mradi mambo yako yanakwenda vizuri basi. Usitaki kujua zaidi mwanangu.
Haya. Ulifanyaje sasa kumtuliza? Na mbona hujawahi kunipa madawa nimpe ale au anywe?
Hivi wewe zile kuku na ndizi nakwambia mpe mkwe wangu wale. Ulijua ni bure. Kazi ilishaisha muda mrefu sana. Tatizo ni huyo mama yako mkwe.
Mama nawe mjanja. Uliona ukiniambia mapema nitakataa au?
Najua Beni wewe unampenda. Najua mambo yote yangeshindikana mwanangu. Na kwa tabia zako hizo mwisho angekuwa amekuacha wewe.
Mwanzoni kweli ningeogopa, lakini kwa sasa mama nakusapoti 100%. Hey. Maana hata nikimuudhi anaongeaongea tu alafu anaishi maisha mengine yanaendelea. Mimi sikujua kwa nini, nilijua ananipenda tu, kumbe kuna nguvu ya ziada imehusika.
Hivi upendo huo upendo gani mwanangu? Hivi mtu ulale nje alafu mtu ananyamaza. Wewe ushangae kwanza mwanangu. Kukupenda wewe nilikuwa nakupenda mwanzo. Lakini nikaamua bora nitumie nguvu za ziada ili mradi kumshikilia.
Hebu tuachane na hayo. Sasa huyu mama Beni tunamfanyaje? Maana anaonekana yeye ndio tatizo kubwa haswa.
Tuna kazi ya ziada inabidi tu. Kwa sababu kila nikiangalia naona yule Mungu alikuwa anasali sana yule.
Angalia mama, tusije tukaumbuka.
Usiwe na shaka na mimi wewe. Mimi sijanunua uchawi. Mimi uchawi nimelisi kutoka kwa wazazi wangu. Subiri na wewe mwanangu, wakati ukifika uchukue mikono.
Yaani mama, mimi nataka wote wanisikilize. Kila nitakachokisema mimi waniheshimu wote nyumbani.
Sasa wewe subiri. Utaona nitakachokifanya mimi. Utakiona.
Hapo tu mama, mimi wanakupendea hapo tu.
Kuna mambo tunataka tuyazungumze kama sisi wazazi kwa njia ya kujenga tu.
Mambo gani hayo mama?
Hii picha wewe unavyoangalia unaiona ni sawa kweli? Mke wa mtu kupiga picha na Nyalando kuiweka juu ya mtandao wakati kila mtu anaijua tabia huyu Nyalando, ni sawa kweli?
Hawa watakuwa wamepiga tu, lakini sio kwa nia mbaya.
Kwetu sisi hii sio tabia nzuri. Mke wa mtu unapigwa picha unashikwa kiuno, haitoshi unaiweka juu ya mtandao watu wote waione. Mimi kama ni mzazi naona kama si sawa.
Lakini hii si picha tu, haimaanishi kitu chochote.
Kama haimaanishi kitu chochote ni sawa tu. Mimi kama mzazi sikupenda, nimeona bora nikushirikishe na wewe uone tutalitengeneza vipi. Kama haimaanishi kitu sawa.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Mungu ni mwema. Pamoja na kwamba nilitarajia ungekuja, lakini kama ujuavyo Mungu wetu hakawii wala hawahi. Yeye huwa anafanya kila jambo kwa wakati wake, na ndio maana nikaona imenipasa kufika kwako leo.
Naam.
Vipi mpendwa, Mnaendeleaje wewe pamoja na familia yako?
Kiukweli namshukuru Mungu tunaendelea vizuri, japo matatizo yanazidi kuongezeka.
Jitahidi sana kuomba kwa ajili ya familia yako, kwa sababu kuna roho chafu inawaandama na usipokuwa makini mwisho hautakuwa mzuri.
Unajua matatizo katika ndoa ni jambo la kawaida, na vitabu vya Mungu vinasema tupendane wakati wa shida na wakati wa raha.
Ni kweli, lakini kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, wewe huoni, ndio maana huelewi nini ninachokwambia. Lakini jifunze kufunga na kuomba kwa ajili ya familia yako na Mungu atakuonyesha.
Lakini mchungaji, nini kinaendelea? Au kuna kitu ambacho umekiona kwangu? Kwa sababu naona kuna vitu ambavyo naongea kana kwamba kuna kitu umeona kiko tofauti kwangu.
Kaa katika maombi. Hakuna kinachoshindikana katika kumtegemea Mungu. Hilo ndo jambo la msingi.
Nalijua mchungaji, na ninaomba sana, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mimi na imani ipo siku matatizo yangu yataishi na nitaishi vizuri na familia yangu.
Ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4, sura ya 5 na mstari wa 4, anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Sasa huwezi kushinda chochote pasipokuwa na imani. Sawa, tunatakiwa tuwe na maombi, lakini kama hakuna imani katika maombi yako, Mungu hawezi kutenda. Unajua kwa nini Petro alizama? Petro alizama kwa sababu imani yake ilitindika. Alipomwona Yesu alimwambia, Bwana, kama ni wewe niambie nije kwako. Yesu akamwambia njoo. Yesu alipomwambia njoo, Petro alimuona Yesu na akatembea juu ya maji. Lakini alipoona shaka moyoni mwake, akauona upepo, na ndio maana Petro alizama baada ya imani yake kutindika. Kwa hiyo nikwambie neno moja tu mpendwa, ongeza bidii katika kuomba. Hakuna kinachoshindikana katika maombi, na Mungu atakusaidia.
Nashukuru mchungaji. Nadhani unajua kipindi ambapo mimi nilikuwa naishi na mke wangu, tulikuwa tunapendana sana kipindi cha nyuma. Nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimeingia hapa katikati mpaka kikamvuruga mke wangu akawa katika hali kama hiyo.
Ndio maana Paulo akasema kama kila kitu kingekuwa rahisi humu duniani, ingewapasa mtoke katika dunia hii. Lakini tupo ili tupambane. Na tunapambanaje? Ni katika maombi. Pandisha imani yako, endelea kuomba, maana kuomba hakuishi. Kuomba ni swala endelevu. Endelea kumuomba Mungu na kumwamini yeye. Hakika atatenda kwa ajili yako.
Nashukuru sana.
Isaya anasema uchimbueni udongo wa mioyo yenu.
Kweli.
Sasa usipouchimbua, mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kusaidia kuchimbua.
Nashukuru sana mchungaji.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Haya, asante mchungaji.
Asante. Wasalimie watu wa nyumbani mwako.
Nitawasalimia, naona ametoka kidogo.
Ben. Ali.
Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Bwana fresh.
Safi.
Shema.
Poa, niambie.
Vipi umetokea wapi? Kuna chocho nini?
Hamna bwana, natokea kwa mchungaji kidogo.
Wewe na mchungaji wapi na wapi bwana? Kuna nini?
Hamna kitu bwana, nilienda kuongea na wapaka mafuta kidogo.
Ben, unajua ndugu yangu wa miaka mingi sana. Naomba usinidanganye.
Sasa ndugu yangu nikudanganye nini?
Unajua wakati unatokea hivi na kuona kabisa yani uko sawa. Unaelewa? Mimi Naona kuna jambo ambalo haliko vizuri. Nieleze ukweli.
Unajua nini? Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa mke wangu naona hayako sawa kabisa.
Sasa kwa nini mwanamke akusumbui? Wanawake wako wengi. Umeelewa vizuri eh? Waswahili wanakuambia kata mti panda mti.
Bora hata uongee, maanake tukiongea si wengine tunaonekana sisi tunataka nini, ila sisi tunataka kusaidia tu.
Wewe Doris, hebu acha kuongea makorokoro bana. Subiri kwanza nimpe kwanza ushauri kidogo. Wewe njoo taratibu. Umenielewa vizuri
Tatizo hali, mimi na wewe tumekuwa katika imani tofauti.
eh?
Tena nyinyi nasikia mna uwezo wa kuoa wanawake hata watatu, tena mmoja mchana na mwingine usiku.
Sio watatu, wanne. Tena wa kwanza unaweza ukaoa adhuhuri, wa pili ukaja ukamuoa alasiri, wa tatu ukaja ukamuoa magharibi, wa mwisho ukaja ukamalizia insha.
Unaona sasa? Mafundisho yetu sisi hayako hivyo. Sisi Wakristo ndio inayotambulika ni mke mmoja na mume mmoja. Kwa hiyo ukiwa unanifundisha vitu kama hivyo nakuwa sikuelewi ndugu yangu.
Beni, kipindi muda mwingine unatakiwa hii sheria tunatakiwa tunaibadilisha. Umenielewa vizuri? Usije ukaweka wakati ukawa mgumu. Hivi nataka nikuulize swali. Kuoa mke mwingine na kutoka nje ya ndoa, ipi ni njia sahihi?
Unajua hali kutoka kwenye ndoa ni mke wa mtu. Unakuta mtu mwingine yupo ndani ya ndoa lakini bado anatoka nje. Lakini kwangu mimi sipo hivyo.
Ben, inaonyesha kabisa hayo maneno yako upo kwenye mateso sana. Lakini kutoka panakuwa pagumu.
Ali, upendo wa ukweli haufutiki kirahisi kama wewe ambavyo unafikiria. Wakati unamshauri mtu, jiangalie na hayo mafundisho yako yanaendana na wewe.
Wewe unajua tatizo unatengeneza sana hoja. Ngoja basi kwanza mimi nikuache. Doris.
Sasa Ali, mbona unanikimbia ndugu yangu?
Ah, wewe tutaonana tu, wala haina shida ndugu yangu.
Ila nakushukuru kwa ushauri wako mwanangu, nitaufanyia kazi.
Haya, poa mwanangu.
Ah, poa.
Wewe naye unamshauri mtu ambaye hata haelewi. Okay. Hivi ni kwa nini unamtesa sana Bernard? Yaani umuonee huruma hata kidogo?
Nimwonee huruma kwa kipi?
Yaani wewe huoni kabisa mambo yako unayofanya kama unamuumiza mwenzio? Au unafikiri hajui kinachoendelea?
Bibi we hajui, labda wewe uende umwambie.
Ninavyojua mimi Bernard ana marafiki. Hata kama yeye haoni, marafiki wanaona kila kitu, wanamwambia mambo yote unayoyafanya. Tena una bahati, umemkuta Bernard sio muone hata kidogo.
Ndoa yangu haiwezi kuvunjika hata siku moja. Sana sana hao wanampelekea maneno ndio wataumbuka.
Ah, haya bana. Mimi yangu ilikuwa ni hayo tu. Wala sina ugomvi na wewe. Mimi nimekupa tu ushauri kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Watu wanamtamani Bernard.
We tena usiwazungumzie kabisa hao watu. Waache kama walivyo. Hivi kwanza leo hamna story nyingine?
Kwa hiyo huyo Nyalandu na huyo Abdara ndo wewe wanakufanya ndoa yako ivurugike, si ndivyo? Eti.
Nimekuuliza leo hamna story nyingine?
Haya bana. Na usitegemee ukapata matatizo eti huyo Abdara na Nyalandu akakusaidia.
Okay.
Haya, wala mimi sina ugomvi na wewe. Nimeona tu nikwambie kwa sababu ni rafiki yangu.
Kweli.
Boke, kuwa makini uzingatie anayokuambia. Watu wanamtamani mume wako, shauri yako.
Kama mama Beni ameiona hii picha mpaka amekuja kunionyesha mimi, ina maana anajua mwanangu ana mahusiano na Nyalandu. Na kama yeye sasa anajua, na Beni naye anajua. Beni nayo akijua, sijui itakuwaje. Si atajua kwamba huyu mtoto si mwanawe. Itabidi nifanye kitu ili kama Beni bado hajajua, basi ashindwe kumwambia kabisa ili jambo, ili mradi lisijulikane. Mwanangu, hauko salama kabisa. Kama tusipofanya kitu hapa kitawaka.
Mama, kuna nini tena?
Inavyoonekana mama mkwe wako anajua mahusiano wewe na Nyalandu.
Amejuaje? Maana Beni aliwahi kuniona na Nyalandu ila tulishamaliza.
Beni hawezi kusema kitu kwa sababu kazi yake ilishakwisha. Ila anaweza kufumbua macho kupitia kwa mama yake. Mama yake amenionyesha picha ukiwa wewe na Nyalandu, mpaka mwili wote mimi ulisisimuka.
Makubwa. Sasa kama mama yake amejua, na si anaweza akawa anajua pia kama mtoto sio wa Beni.
Na ndiyo maana mwanangu nataka nifanye dawa haraka sana, ainywe katika chai asubuhi. Hapo ndipo tutamuweza. Maana yake vinginevyo haiwezekani.
Mama, tusije tukazua matatizo makubwa zaidi lakini.
Bila kufanya maarifa watajua kila kitu chako. Hata ndoa yako itakuwa matatani mwanangu. Na mimi mwanangu sitaki nione unaachika kama alivyoachika dada yako.
Mama, fanya unaloweza basi, maana sijui sura yangu nitaiweka wapi mie. Ndoa yetu ilivyokuwa vile, alafu hata miaka 5 haijafika ivunjike.
Ndiyo maana hili jambo linahitaji lifanyike haraka na mapema.
Vipi mama tena na mabegi asubuhi?
Acha niondoke mwanangu.
Na mama, unaondoka?
Nikikaa hapa yule mama atanijua. Acha niondoke mwanangu.
Sasa vipi kuhusu ile issue tuliongea jana?
Usiwe na shaka mwanangu, wewe muandalie chai tu na viazi. Akisha kunywa tu kila kitu kitakuwa sawa. Utaendelea kuwa huru na ndoa yako haitovunjika. Mimi naamini hivyo.
Sasa si uzuge tu hata muage mama.
Utamwambia nimeondoka asubuhi sana, acha tu mimi niondoke. Mwambie Beni anipeleke stendi. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu.
Beni!
Naam.
Njoo msindikize mama stendi.
Mama vipi?
Ah, baba.
Mbona kutuacha?
Acha tu niende mwanangu, acha niende.
Sasa.
Sio na wasiwasi.
Haya, ngoja nikupokee basi.
Hamna shida, mbaki salama mwanangu.
Haya mama, asante.
Salama.
Ah, salimia nyumbani wote.
Ah, mwanangu, asante. Na mimi mbaki salama.
Ah, bye.
Hizi kanda zangu ziko wapi?
Umeniwekea nini humu? Mbona sijisikia amani tumbo langu?
Hamna mama, ni viazi tu.
Lakini hii hali sio ya kawaida unaoisikia.
Mama, mbona hamna kitu chochote? Ni viazi tu hivi, isitoshe bado vya moto. Mama, kula bwana, ni viazi tu, havina tatizo. Kula.
Imelda, ngoja chaji yangu.
We dada nawe, chaji chaji, una habari nyingine?
Mimi napata shida zaidi simu yangu. Kila nikikwambia unasema unaleta, alafu hauleti.
Ah, usinipigie kelele bwana, kwani chaji shilingi ngapi? Nitakununua hata 10 kama unataka.
Chaji 10 mimi za nini? Sitaki uninunulie. Nunua za kwako. Mimi nilikuwa nahitaji chaji yangu tu.
Afu ndani wote wanafiki. Umetumwa nini?
Mwanangu, tumbo linaniuma sana. Sijui ni kwa nini, na wasiwasi na chai ya asubuhi.
Kwani umekula nini? Inawezekana ni mchafuko tu wa tumbo.
Ni viazi, lakini sijui kama ni viazi au la.
Usijali mama, ngoja nikakutafutie dawa angalau utulize maumivu. Alafu baada ya hapo tutajua nini tunakifanya.
Unasikia maelezo mabishano anabishana hapo sebuleni.
Hawaleti Yanatokea wapi? Mimi niliulizia chaji yangu tu, mpaka waite wengine wanafiki wakati hata hawahusiki.
Nimesema wote wanafiki. Kwanza wote mnaishwa na dadangu Boke. Mna nini nyinyi?
Kuwa na adabu kwa wakubwa. Ina maana hata hivi anaishi na dadako Boke. Dadako anafanya kazi. Hata kama ingekuwa hivyo, kwani kuna kosa gani? Dada yako kukaolewa na Beni, kuna kosa mamake akiwa kwenu?
Unajifanya unajua sana kuongea, mnafiki mkubwa wewe, na wote unaotegemea.
Alafu wewe Imelda kuwa na adabu. Unasema sisi wote mna ndio ni wanafiki?
Mimi sijasema wote wanafiki.
Hivi unanifanya mimi mtoto mdogo ndani?
Mimi sijasema. Boke yupo hapa, sisikie, yupo chumbani ndio usikie.
Ina maana Boke hujasikia mdogo wako alichokizungumza?
Nimemsikia lakini hilo neno wanafiki sijalisikia.
Wewe ndio ulipaswa umkanye mdogo wako anapozungumza hayo maneno. Wewe nimpigie mama yenu.
Ha. Sasa kama sijamsikia niseme nimemsikia, wewe vipi?
Yeah. Halo mama, shikamoo. Mama, humu ndani kuna tatizo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Imelda anakaa hapa anazungumza maneno ya ajabu kwamba sisi humu wote ni wanafiki, anatulisha humu ndani. Kweli ni halali hayo kuzungumza hayo mbele ya mamangu? Lakini mama, huyu ana utoto gani? Ana utoto gani? Mtoto amemaliza chuo kweli anazungumza maneno kama afu naambia niseme kwamba huyu ni mtoto mama? Kweli inakuja hiyo? Sawa mama, lakini sio sahihi. Wewe ulipaswa uzungumze na wanao. Na huyu sio mtoto mdogo. Haya basi, sawa, ni mtoto huyu. Utafanyaje sasa?
Mama amesema nini?
Mbavu na wewe. Wewe nitakuzibua vibao mimi sasa hivi. Kwanza sasa hivi naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Umenielewa? Naomba utoke sasa hivi. Na kama kuna siku naweza nikanilisha hata vitu ambavyo visivyolika humu ndani. Toka sasa hivi nje.
Sina haja ya kukaa kwenu.
Hebu tokea hapo.
Kama kulisha ushaishwa vingi.
Wewe unasema wewe? Hivi Boke, unaona kama mnazonifanyia humu ndani mimi?
Imelda, we Imelda.
Na wewe unaondoka kwa dharau sasa. Unaona? Hivi wewe una matatizo gani humu ndani? Mimi nimeoa mwanamke gani wewe? Unashindwa kuzungumza na mdogo wako? Mungu wangu, huyu mkosi huyu.
Mama, mimi naona mambo yameanza kuharibika huku.
Kwa nini unasema mambo yamevurugika? Mbona mimi mambo naona yanakwenda vizuri kabisa.
Inavyoonekana wamegundua kuwa sisi ndio chanzo cha mama kuumwa. Alafu na Beni mimi naona kama dawa hazifanyi kazi tena mama.
Hivi mwanangu, kwani umeona nini hapo? Au kitu gani kimetokea sasa?
Mama Beni kanifuata moja kwa moja kaniuliza, Boke umenilisha nini? Alafu pia Beni kamwambia Imelda, nyie mtakuja kutulisha madawa. Huoni kama hilo ni tatizo mama? Mimi hata sielewi mama yangu, sio wameenda kwa mganga gani, yani sielewi hapa, nimechanganyikiwa kabisa.
Hao si kama watoto wadogo tu, hawajaenda kwa mganga wala nini, mbona wepesi sana. Ila usiwe na wasiwasi. Tatizo hapo ni mama. We shida yako nini mwanangu? Mbona uchawi tunaujua wenyewe?
Ndiyo mama, mimi naogopa ndoa yangu inaharibika.
Wewe upasi kuwa naoga mwanangu. Hebu tulia kwanza mwanangu. Hebu niachie kwanza. Kila kitu kitakwenda vizuri. Sawa mwanangu?
Basi ufanye haraka mama, maana kama ameshatugundua huwezi jua nini wanafanya.
Mimi sinunui uganga. Mimi natengeneza mwenyewe. Wewe wasiwasi wako nini mwanangu?
Bwana Beni, mbona umekaa peke yako? Mimi nitegemea sehemu kama hii ningekuta umekaa na shemeji.
Da, nimeamua kukaa peke yangu kwa sababu kuna vitu ambavyo vinanichanganya. Ndio maana nimeamua kuwa peke yangu. Maumivu nilionayo moyoni mwangu hayaelezeki.
Kwa nini Bernard?
Nashindwa hata nikwambieje ndugu yangu.
Hebu niweke wazi. Tatizo ni nini hasa? Ha?
Jinsi ninavyompenda mke wangu nashindwa kuamini haya ambayo yametokea. Kwanza amekuwa sio mwaminifu. Lakini pia inaonekana mama yangu amempa sumu. Akishirikiana yeye na mama yake kwa sababu anahofia anajua maovu ambayo anayafanya.
We, ya kuelewa Bernard?
Ni ya kweli kabisa. Yeye akishirikiana na mama yake Wameyafanya haya, huwezi amini.
Lakini ni nini kilichotokea mpaka unasema kwamba wamempa mama yako sumu?
Unajua natumia neno sumu, lakini sio sumu, ni uchawi na ushirikina ambao umetumika.
Unasema nini? Ina maana mke wako ni mchawi?
Yeye na mama yake wote wachawi. Na mama yake ndio mchawi kabisa, lakini pia hata mke wangu amekubali kushirikiana naye. Unajua siku zote ukishirikiana na mchawi na wewe pia ni mchawi tu.
Lakini hebu niambie, na wewe umeyajuaje yote haya? Umeyajuaje?
Kuna udhibitisho mwingi tu. Siku ile mama amekula kitu, aligundua moja kwa moja kwamba amekula kitu si cha kawaida. Na alimfuata mke wangu akamuuliza, umenilisha nini? Mbona sielewi? Mke wangu alikuwa hana kitu cha kumjibu mama. Na siku ile ile mama aliniambia, mwanangu, nahisi nimekula kitu ambacho si cha kawaida. Baada ya muda wa kupita, mke wangu alinifuata akaniambia naenda kumuona mchungaji. Alichokutana nacho kule, alifikiri labda wachungaji wanataniwa. Kafanya siri mpaka sasa hivi. Na mchungaji alipoonana mimi na mama akatuambia kwamba inabidi tuombe sana, kwa sababu mama amekula kitu ambacho si cha kawaida, amekula kitu kama kiazi.
Lakini sio kiazi.
Na kwa jinsi ninavyokuambia hivi, jinsi ambavyo wale wadogo zake ambavyo wanaweza kumjibu mama yangu, utafikiri labda naongea na mtoto mdogo. Tumeenda kwa daktari, vipimo vyote vimepimwa, havijaonyesha tatizo lolote. Ndio maana nakwambia kwamba hayo yote ninayozungumza yaliyotokea havionyeshi kwamba wao wanahusika na haya matatizo.
Ndugu yangu, ni mazito sana, ni makubwa mno. Ila mimi nadhani hapa kilichopo tuzidishe tu maombi, hakuna vinginevyo.
Najua bila kumtegemea Mungu unaweza ukaanguka ukafa.
Ni kweli. Na ndio maana nimekwambia kwamba tuzidishe tu maombi, hakuna kingine.
Mimi na imani siku zote mtenda maovu siku moja atakuja kuumbuka. Mimi namwachia Mungu.
Kweli.
Mchungaji.
Karibuni jamani.
Asante.
Oh, karibuni sana.
Karibu. Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Shikamoo mama. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mama. Karibu sana mama.
Asante.
Za uzima.
Njema, habari za nyumbani?
Shukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Mungu anazidi kutupigania.
Familia?
Mungu anasaidia.
Hakika Mungu ni mwema. Na ndio maana siku zote tunapaswa kumuomba yeye siku zote bila kukata tamaa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na mstari wa 14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hivyo kuomba ni swala endelevu. Na ndio maana mahala pengine Biblia inasema ombeni bila kukoma. Tena ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari ule wa 6, Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, hata likiwa baya, likiwa zuri, lote ni jambo la heri.
Kikubwa pamoja na kufanya maombi, lakini kikubwa ni imani. Ukisoma katika Injili ya Luka, yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12 alijiambia tu ndani ya moyo wake, nikishika upindo wa vazi la Yesu nitapokea uponyaji.
Kabisa.
Hivyo hapana shaka kujenga imani, kumwamini Mungu na kusimama katika maombi. Hakika naamini Mungu atafanya.
Nashukuru sana mchungaji, maneno yako yanatufariji sana.
Hivyo basi sisi kama wana wa Mungu twende mbele za Mungu tukamwombe yeye na yeye atatenda.
Amina.
Ngoja tumuombe mama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, tunakushukuru kwa ajili ya muda na wakati huu. Mtazame mwanao huyu ambaye ameamua kukimbilia kwako. Wakati wengine wanakimbilia kwa waganga na wachawi, wakati watu wengine wanakwenda kutingisha vibuyu na manyanga, wakati wengine wanakwenda kupuliza matunguli, yeye amefahamu na kutambua ya kwamba msaada mkubwa uko kwako. Nami kama mtumishi wako ambaye umenipa kibali na kunipaka mafuta mabichi, ninasimama mbele zako na kumsogeza mama huyu. Mungu, ninakusihi ukamponye, ukamwondolee matatizo aliyonayo katika jina la Yesu Kristo. Ninakaa kinyume na hila na mipango ya adui, nguvu zote za giza, nira za shetani zikapate kukatika na kuanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu za mapepo, wachawi na majini ninazilaani na kuziseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante kwa sababu siku zote unatusikia na hata sasa unatusikia.
Nisingizia mimi sijamloga mama, sijamwekea sumu kwenye chakula afu wananiita mchawi. Hao ndio mafrimason wanataka kumtoa mwanangu kafara. Wanamtoa mwanangu kafara, wana haki yao kumtoa mwanangu kafara. Nimesema muulizeni mama ndo anahusika na kichama, mimi sihusiki.
Chizi anaomba kupelekwa hospitali.
Nipelekeni hospitali mimi. Eti mimi mchawi, toka lini mimi nikawa mchawi? Wananiita mchawi, wananisingizia.
Chizi kama dereva bodaboda mpaka hapa kafikaje? Kutoka Makumbusho mpaka hapa kafikaje?
Mimi mchawi, mimi naanzaje mchawi? Mimi sio mchawi toka lini? Mama yangu ndo kanishawishi hivi kitu bwana, mimi sihusiki.
Huyu mchanga.
Nipelekeni hospitali, mimi naumwa jamani, mimi naumwa. Mimi sio mchawi.
Anajistukia anayoyafanya, anajifanya chizi. Chizi gani huyu? Anatuyeyusha tu hapa.
Wakati mama ndo anahusika, mama ndo amenishawishi mimi bwana, mimi sio mchawi, sijamloga mama mke wangu.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mama yangu, hakika umepokea.
Asante mchungaji, nakushukuru sana.
Asante sana, ubarikiwe pia.
Mungu akubariki. Haya.
Amin.
Karibuni.
Haya, asante.
Karibuni sana.
Haya, asante, nashukuru. Nimekuja kukuona, nimesikia unaumwa, alafu twende hospitali tukamwone Boke amelazwa.
Boke amelazwa, anaumwa nini?
Kwa kweli sijui.
Kweli hujui kinachosababishwa mpaka Boke analazwa?
Sijui nini anachoumwa.
Kweli au
Naomba niende chooni.
mlango huu?
Mamangu, kwani Boka anasumbuliwa na nini?
Muulize mama yake kilichomsababisha mpaka baada ya kwenda hospitali kumuona mwanawe kuja hapa angalie dawa zake zimefanya kazi au vipi.
Dawa gani hizo?
Anajua yeye na mwanawe alichokifanya.
Ndugu yangu, kumbe ulileta dawa hapa. Ulikuja lini? Hata usiniambie nikusindikize. Mbona ghafla umekosa raha? Hiyo dawa dawa gani?
Mwambie akueleze. Yeye na mwanawe wanazijua hizo dawa, na sasa amekuja kuthibitisha kwamba dawa zake zinafanya kazi au maana hizo safari za chooni mimi sizielewi. Au umeleta nyingine mama? Wala usihangaike, mimi nina miaka 70 na kitu, ndio miaka tuliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hali iliyobakia ni ziada tu.
Ndugu yangu, mambo ya kijijini kwenu unayaleta mjini tena? Sasa unatafuta nini tena huko nako?
Muulize anachotafuta nini, maana tungejua anachokitaka tumpe.
Hebu tuondoke. Maana mimi hapa naona hata hatutakiwi.
Sema sitakiwi, sio kwamba hatutakiwi. Wakati unayafanya hayo mimi nilikuwepo.
Nenda kwa amani mama, lakini malipo ni hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa sawa sawa na madhambi yako. Ahera mahesabu.
Pole sana mama yangu. Huyu mama kijijini wanamjua, pamoja na kujificha kwa mgongo wa kanisa, lakini wanamjua. Mungu atakupigania.
Asante mama.
Haya mamangu, mimi naenda.
Haya, asante.
Haya.
Vipi mwanangu, mbona mko hapa? Eh? Mmesharuhusiwa hospitali?
Ndio mama, tumeruhusiwa. Nilitundikiwa drip mbili.
Pole. Nini kilichotokea?
Hata sielewi, nilijikuta tu naongea kama ni mtu niliyechanganyikiwa.
Hivi unakumbuka maneno uliyokuwa naongea? Maana usije ukawa umejiaibisha.
Ndio nayakumbuka yote,
Unayakumbuka kweli yote uliokuwa unayaongea wewe?
mengine siyakumbuki vizuri,
Wewe ulichanganyikiwa. Mtu aliyechanganyikiwa hawezi akakumbuka yote aliyosema.
mengine siyakumbuki vizuri.
Basi twende nyumbani mwanangu kapumzike.
Makubwa, mara unakumbuka, mara hukumbuki. Sasa vipi, uko sawa?
Ya, sasa hivi niko sawa kabisa.
Ah, basi twende mwanangu nyumbani ukapumzike.
Basi mimi niishie hapa.
Twende bwana.
Vipi leo, mbona unaonekana haupo sawa? Ni kama unaumwa vile.
Da, naona mambo yanazidi kuharibika, hata sijui tunaelekea wapi.
Kumetokea kitu gani?
Hata sielewi tunakoelekea.
Unajua nini Beni? Wewe ulipaswa uwapigie, uongee na wazazi wake.
Baba, shikamoo. Salama. Sasa baba, samahani, mimi nina matatizo hapa nyumbani. Yaani nahisi kuchoka. Naomba uongee na mwanao ili tujue nini tatizo. Kwanza mke wangu amekuwa si mwaminifu. Pili anarudi usiku nyumbani akiwa amelewa tena na mtoto mdogo. Nikimuongea naye ananijibu anavyojisikia yeye. Kikweli mimi nimechoka mzee wangu, naomba unisaidie wewe, najua ni mwanao atakusikiliza. Lakini baba, niongee na wasimamizi tena? Mimi niliwaona hao, lakini sikutaka kuambia, lakini niliamini kwamba baba mzazi wewe una sauti kubwa kwa mwanao, unaweza ukazungumza mtoto akakuelewa kuliko kunisukumia jukumu niende kuongea na wasimamizi mzee wangu. Sasa baba, wewe hapo unakuwa unakwepa majukumu. Mimi sijapata kuona mzazi ambaye anaweza kusukumia jukumu kwa wasimamizi kwamba labda mimi niongee tena na watu wengine, wakati wewe ndio mzazi ambaye mwanao kabisa una sauti ya kuongea chochote mwanao akakusikiliza. Basi mimi naona mzee wangu hilo tatizo labda linajulikana, na ndio maana hautaki hata kuzungumza na mwanao. Mimi nitajua cha kufanya. Baba, mimi sikuvunjie heshima, ila sikutegemea majibu haya kutoka kwa baba mzazi kama wewe. Kama baba umeshindwa kuongea na mwanao, nani mwingine ataweza? Basi mimi nitajua cha kufanya mzee wangu, kwa sababu mimi nishaongea mara kibao nashindwa kunielewa. Hakuna msaada wote kutoka kwa wazazi, na inaonyesha mzazi hana sauti kwa yule mtoto. Mimi na mama jana tulienda kwa mchungaji na tuliokutana naye kule ni makubwa.
Unajua sasa naanza kuona sasa macho yako sasa hivi yameanza kufunguka. Unajua sisi tulikwambia kipindi kirefu sana Umeelewa? Na kuna baadhi ya watu walimuona jinsi maovu yake aliyokuwa anayazungumza pale hadharani.
Ina maana alichanganyikiwa.
Sio kuchanganyikiwa, aliongea kila kitu alichokuwa anakifanya.
Lakini hata asingeongea, mchungaji alituambia kuwa ipo siku maovu yake yatajulikana.
Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Endelea kumuomba Mungu. Mungu huwa amwachi anayemuomba. Umeelewa vizuri? Na inawezekana yule hakuwa chaguo sahihi, ila chaguo lako sahihi lipo na Mungu atajibu maombi yako.
Ni kweli hapa nilipo inabidi nimwachie sana Mungu. Ingawa moyo unaniuma sana kwa kuwa sikutegemea haya maisha anayoishi. Na wala sikufikiria siku moja kama ndoa yangu inaweza kuvurugika kiasi hiki.
Ah, bwana Beni. Karibu sana bwana ndugu yangu.
Asante bwana, nashukuru.
Leo bwana hapa kidogo utanisamee samee manake friji naona kama limezingua zingua kwa zile juisi ulizozoea leo hakuna bwana.
Wala usijali, kwanza sina hata hamu ya kinywaji.
Au vipi? Ila hebu ngoja kwanza kuna jambo tulizungumzie. Japo kwa sijajua nini limekuleta. Hivi huyu Boke mke wako, ina maana mpaka leo bado yupo kwao?
Da, kiukweli sijui kama yupo kwao ama wapi. Sijui kabisa.
Ah, Beni. Lakini tambua ni mke wako.
Mke wangu? Pamoja na yote ambayo amefanya bado na ujasiri wa kuniita yule mwanamke ni mke wangu.
Beni, hebu fanya moyo wako kuwa mwepesi basi. Msamehe.
Kumsamehe nimeshamsamehe. Kwa kuwa sisi Wakristo tunahitaji kusamehe ili siku ya mwisho tuwe huru.
Ni kweli, ni kweli. Na hiyo kumsamehe unajua ni hatua ya kwanza ya kumrejesha.
Kumsamehe haimaanishi kwamba ndio kumrejesha. Kwanza angekuwa anatumia juhudi ile ambayo anatumia kwa ajili ya kutukana, angekuwa anatumia kuomba msamaha, ningemsamehe. Lakini vinginevyo itakuwa ngumu.
Beni, unachoshindwa kuelewa ni kwamba matusi ni kawaida. Matusi ni kawaida. Na kutukana ni ishara ya kwamba wao wenyewe hawakubaliani na hichi ambacho kimetokea.
Kama angeweza kukiri hadharani kwamba mama yake ndiyo mchawi na wameshirikiana kumuua mama yangu, na angesema kwamba wanaume ambao wametembea nao kimapenzi ikiwemo Nyalandu, mimi ningefikiria kumsamehe. Lakini vinginevyo hata mimi nitakuwa siko salama.
Beni, mbona haya masharti ni magumu sana? Hivi unadhani swala la kumtaja mama yake kama ndio mhusika mkuu wa matatizo yote haya linaweza likawa jambo rahisi kweli?
Hiyo ndio njia pekee ya mimi kuwa salama. Unajua mtu akikiri hadharani ni rahisi kuacha yale maovu ambayo ameyafanya, lakini akikiri chumbani ni rahisi kukumaliza.
Ila ni kweli, asipotubu lazima tuwe makini, maana anaweza akakuangamiza na wewe.
Tena akiri kabisa kwamba mama yake ndio mchawi. Na pia simtaki mama yake wala wadogo zake pale nyumbani.
Kama kweli anakupenda, mimi na imani anaweza akakuomba radhi. Lakini kama ndo asharisishwa mausuli yao, itakuwa haiwezekani. Maana tayari anakuwa ameshakula viapo vya kipepo.
Hata mimi siwezi kuingia shimoni huko najiona. Wakati wao wanategemea nguvu za giza, mimi nategemea nguvu za Mungu. Hiyo ndio nguvu yangu na kinga katika maisha yangu.
Sawa sawa. Haya bwana. Haya, mimi ngoja nikuache uende.
Hapo hapo, hapo hapo. Maana nimesikia swala la misamaha samaha. Nisamee, nisamee.
Mbona umetokea wapi ndugu yangu?
Beni, acha leo nikupe makavu yako. Nilishakwambia toka mwanzo yule mwanamke hakufai. Achana naye.
Ali, tangu umetoka mpaka unakuja nakuona kama unaongea kwa hasira hivi.
Hivi nataka wewe umuulize huyu hapa Beni huyu. Lini aliwahi kuonana na mtoto wake toka ya matatizo yatokee? Au yeye mwenyewe hataki kukaa na mwanae?
Sio kwamba sitaki, nataka sana, lakini sijapata hiyo nafasi.
Labda huenda mke wake Beni anaogopa Beni atakapomchukua mtoto atakuwa anamzuia asije kumuona.
Nimzuie kwa nini? Yaani nimzuie mtoto asimuone mama yake?
Hivi wewe ujiulizi maswali? Hivi nyinyi hamjiulizi maswali kwa nini anamkatalia kumpa mtoto? Bwana sikilizeni. Mimi naomba mnisamehe kwa haya maneno nitakayoongea. Tumeelewana vizuri eh? Inawezekana anaogopa kumpa mtoto Kwa sababu anajua kwamba baba sio wa kwake.
Wewe Ali, maneno gani sasa unaongea? Sasa mtoto asiwe wa Beni, wa nani sasa? Huko unakofika mbali tena.
Nisikilize vizuri. Yule mwanamke unajua hakuwahi kutulia katika ndoa yake hata siku hii.
Inawezekana ni kweli, maana hata mimi sielewi kwa nini ananizuilia nisione watoto. Na siku zote mwanamke ndo anajua mtoto ni wa nani.
Unaona? Yaani jibu lake tu lenyewe limekaa kimashaka mashaka yani. Hana uhakika.
Inatosha jamani. Mimi naomba niondoke.
Pole.
Yaani hali umezidi kumtia mawazo Beni. Yaani leo hatalala.
Kuna vitu vingine inatakiwa tuviangalie kiuhalisia kabisa.
Ila ile jambo zito ndugu yangu.
Wewe umeona mwanamke alivyokuwa hivi?
Ili jambo zito.
Kipereto pereto.
Mchungaji, nimekuja uniombee maana kuna mambo ambayo bado sijapatia majibu.
Hata hivyo nafurahi kwamba leo umekuja kuchangamka tofauti na nilivyokuona mwanzo.
Nimeshakubaliana na matokeo kwa sababu siwezi kubadilisha.
Ni kweli, ila ninachotaka kukushauri ni kwamba mtumikie Mungu wako kwa uaminifu sana, naye atakupa haja ya moyo wako.
Nashukuru sana mchungaji, na pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi nimekuwa nikifunga na kuomba, kitu ambacho sikuzoea mwanzo. Na hata wale ndugu zangu ambao walikuwa hawamjui Mungu sasa hivi wanamjua Mungu, ingawa kwa kupapasa papasa. Hilo ni jambo la heri kwangu.
Si unaona sasa? Kumbe kupitia hili tukio wewe na familia yako mmeweza kumjua Mungu na kumtegemea yeye.
Ni kweli, na sasa hivi nimekuwa mtu wa kusali sana.
Hata hivyo nikupe tu angalizo mpendwa wangu. Sio kila mke anatoka kwa Mungu ikiwa toka mwanzo hukumshirikisha Mungu wakati unamtafuta huyo mke. Wakati mwingine shetani huwa anahusishwa kumpa mtu mke. Inawezekana kabisa.
Mchungaji, ulichokiongea ni kweli, kwa sababu unakuta mwanzo mtu kabla ya kuoa ulikuwa unaenda kanisani, lakini ukishaoa unakuta zile ruti za kanisani zimeisha.
Na ndio maana mara nyingi huwa napenda kuwashauri watu, awe wa kike au wa kiume, unapotaka kuoa au kuolewa, angalia ni familia ya namna gani unakwenda kuoa. Wakati mwingine unaweza kuwa unakwenda kuoa mke sehemu ambayo familia yao huwa wanaolewa na kuachwa. Na wakati mwingine unakwenda kuoa mke kwenye familia ambayo hiyo familia ni wanaolewa kama wake wa pili. Sasa kibinadamu hii inaonekana ni kitu cha kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho inaleta shida sana.
Lakini mchungaji, hivi kwa yote haya ambayo yametokea, mimi naweza nikapata nafasi ya kuoa kweli?
Muombe Mungu, atakupa haja ya moyo wako. Kwani Biblia imeweka wazi kwamba mtu atamwacha mwanamke kwa sababu tu ya zinaa. Lakini pia Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 22 na mstari ule wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Biblia imeweka wazi kabisa. Sasa umeshatambua huyu mwanamke ni mchawi, tena ni mzinifu. Unawezaje kuishi na huyu mwanamke? Je, akikumaliza huyu mwanamke unaweza ukasema Mungu kapenda?
Mchungaji, nimekuelewa vizuri sana.
Usiwaze sana kuhusu maisha yako ya baadaye. Anza upya safari. Baada ya Adam na Eva kumkosea Mungu, Mungu aliwasamehe. Lakini aliwaondoa nje ya bustani. Nachotaka kusema ni nini? Wakati mwingine watesi wako unapaswa kuwasamehe, lakini usiwe karibu nao. Muache aende. Sijui unanielewa vizuri.
Hapo nimekuelewa mchungaji, lakini mimi sina la kusema.
Nachotaka kusema ni hiki. Biblia imesema kwamba samehe 7 mara 70. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema kama mkosefu akitubu ana nafasi ya kusamehewa hata kama amefanya kosa gani.
Mchungaji, kwa kuwa aliyafanya maovu hadharani, Hata kutubu inabidi atubu hadharani, na ikiwezekana hata kanisani kabisa. Hapo naweza kujiridhisha ndani ya moyo wangu kuwa amedhamiria kutubu.
Mungu anavyotazama mambo ni tofauti sana na sisi wanadamu tutazamavyo. Hata hivyo, mimi kama mchungaji ninakwambia hivi, Mungu atakuweka huru muda sio mrefu. Amini hilo.
Ameniweka huru kivipi?
Yeye tayari anaishi na mwanamume mwingine na tayari ana mtoto na huyo mwanamume. Kwa hiyo haupo tena katika kifungo, upo huru. Kwa hiyo hata kama ni dhambi haipo kwako tena.
Kama ni hivyo, mimi namshukuru Mungu kwa sababu amejibu maombi yangu.
Kuwa na subira, hili ni jambo la kiroho. Subiri hili jambo lijidhihirishe, ndipo uchukue hatua.
Nimekuelewa mchungaji. Mimi nashukuru na naomba nikuache. Nashukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu tena.
Asante.
Jambo la msingi ni wewe kuendelea kufanya maombi. Usiache kufanya maombi kwa sababu maombi ndio silaha ya Mkristo awaye yote.
Ni kweli mchungaji, nakushukuru sana.
Amina.
Aye.
Mungu akutangulie.
Asante.
Karibu tena.
Aye.
Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Hivi ni kweli katika hii mechi mfungaji alikuwa ni Boki peke yake? Na unataka kuniambia pasi amepewa na mama yake tu? Timu nzima wachezaji ni wao tu wenyewe, hamna wengine.
Uwanjani haiwezekaniki awe peke yake. Lazima wapo waliompa pasi. Na mpira umeanza golini na akapewa pasi ya kufunga. Hivi ulishawahi kuona wapi mchezaji uwanjani akaanza golini kwake hadi goli lingine kwenda kufunga bila kupeana pasi na wachezaji wenzie?
Sasa hao wachezaji wengine hawaonekani.
Mimi mwenyewe hata nashindwa kuelewa. Maana kuna wachezaji wengine nafasi zao ni nyeti sana, na ukiwazungumzia unaweza ukazua mtafaruku mwingine.
Beni, mimi nafikiri hapa wewe haupo kwenye wakati mzuri wa kuwazungumzia kwa sababu wachezaji wote washajulikana tayari.
Lakini ilipaswa wote wazungumziwe kwa sababu kila mchezaji ana umuhimu wake katika kufunga magoli, na hata golikipa akiruhusu bao sio atalaumiwa yeye, bali lawama zitakuwa za timu nzima.
Nisikize nikwambie, umuhimu wa kila mchezaji katika timu ni sawa. Haiwezekani mwingine afanye kosa aadhibiwe afu mwingine asiadhibiwe. Lakini kitendo cha kumpoteza mzazi katika dunia ni jambo kubwa sana. Unajua, nakuona leo una furaha sana mpaka umepitiliza. Umeongeza kitu nini ndani?
Yaani furaha nilionayo mimi ni kubwa sana. Sawa sawa na mtu ambaye alikuwa yuko jela alafu akatoka kwa msamaha wa rais. Ndivyo ambavyo nilivyo mimi.
Mimi sina maana hiyo. Yaani maana niliyokuwa nayo mimi, yaani umekuwa nina furaha kubwa. Umeingiza ndani kichanchuna nini?
Sasa ndugu yangu, hivi unafikiri furaha mpaka kuwa na mwanamke?
Unajua kwa sisi wanaume hauwezi kuipata furaha ya muda mfupi bila kuwa na mwanamke. Hilo liko wazi.
Sasa kwangu mimi ni tofauti. Ni tofauti kabisa. Kwanza nina amani, nipo huru, sijazingirwa na mapepo. Hiyo inatosha kabisa mimi kuwa na furaha.
Mimi naomba ufanye ufanyavyo na wewe uongeze kitu, kwa sababu wenzio alipotoka kaongeza kitu.
Umesikia ndugu yangu, mimi sifanyi jambo kwa kumwangalia mtu au niangalie nani atasema nini. Mungu, wakati ukifika Mungu atafanya kwa wakati.
Hivi Ni Mungu anayefanya au Yesu ndo anafanya? Unajua unanichanganya hapo mimi.
Sasa wewe huko unataka nikupe somo jingine. Hebu nenda kasome Tito 1 mstari wa 2 mpaka wa 13, au kasome Isaya 9 mstari wa 6. Utajua huyu Mungu ninayemzungumzia mimi.
Hebu tuachane na hiyo, maana sasa hivi ndio ushaanza kuniletea haya. Yaani huko unapoelekea huko sehemu nyingine. Tuachane na hiyo.
Wewe nenda kafanya kama nilivyokuambia. Alafu utajua nini ninachokizungumzia.
Sawa.
Alafu na wewe sasa mubadilike.
Sawa.
Hey. Mambo shemu.
Unasemaje? Sijakusikia vizuri. Unasemaje?
Nakusalimia shemu wangu.
Shemeji yako kwa nani?
Shemu, ina maana umenisahau shemeji yangu?
Huyu vipi mwanamke huyu?
Yuko wapi huyo mama, yuko wapi? Yuko wapi huyo mama, yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Mama yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi mama? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi mama? Yuko wapi? Yuko wapi na yuko wapi mama? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Ah. Wewe ndio luka geti la kwenu mara mbili unamtafuta mama mkwe wako mpaka vyumbani kote unamwita mchawi. Wewe si ndio unaoita familia ya mume wako mafrimason? Si ndio wewe? Alafu unajifanya umechanganyikiwa. Si ndio wewe?
Basi Aisha, endelea na safari zako shemu.
Mimi hapa ndo nishafika. Mimi ndo nishafika hapa. Si ndio wewe unamwagia SMS za matusi mume wako? Na sio umejifunzia chuo gani wewe mtoto? Si ndio wewe?
Wewe mlevi tu, hujui hata unachokiropoka hapo.
Unaona sasa, mimi mlevi lakini ulevi wako ndo umezidi. Mimi mlevi lakini ulevi wako ndo umezidi. Si ndio unamchiti mume wako kwa Nyalando, unamchiti mume wako kwa Nyalando, si ndio wewe? Na yule kibopa yule.
Kwenda huko bwana, mimi sio shemeji yako. Wewe vipi bwana nikausha.
Unaona ulevi wako ndo umezidi, nimekwambia. Mimi shemeji, umesema shemeji yako, sasa unasema mimi sio shemeji yako. Si ndio wewe uliokuwa mmemlaza usingizi wa kichawi mume wako kama ulivyomlaza baba yenu kule. Mpaka leo baba yenu hana kauli ukishirikiana wewe na mama yako mzazi. Au sio wewe? Karabai tambovu, nimekupa madongo yako. Nimekupa madongo wewe, nimekupa. Na nimekupa madongo, ukweli mtupu huo.
Nimekupa madongo wewe mtoto, ukweli mtupu. Hey, kwa nikileketa haya.
Hivi wewe ni mama gani usiye na huruma hata kwa wanao? Na kwa hili tabidi niwaambie Dorcas na Imelda wawe makini asije akakuta kama ananikuta dada. Hivi mama, sisi hii ni laana na kuuliza, tumekuwa watu wa kuolewa na kuachika kweli mama?
Sikiliza mwanangu, hiyo haraka ndio ambayo inakusababisha wewe mambo yote yale. Sasa mwanangu, kipindi kile mambo yako mazuri, mbona ulikuwa upigi kelele? Sasa hivi mambo yameharibika kidogo tu unaanza kupiga kelele. Wewe vipi mwanangu, hebu vumilia kwanza.
Mama, nimekuwa mtii kwako na kwenye mauchawi yako, lakini matokeo yake ndio haya mama. Najuta mama, najuta, maana mateso nayasikia najua mwenyewe.
Kuwa mvumilivu mwanangu, nitakuletea mtu, mambo yako yote yatakuwa sawa. Umesikia mwanangu?
Hivi mama, kila siku kila kitu kitakasa, kila siku mambo yangu yote yamevurugika, afu bado unaniambia leo kila kitu kitakasa. Kitakasa mpaka lini? Yaani mama, kabla hujaanza maushirikina yako maisha yetu yalikuwa mazuri sana mama, lakini ulivyoanza tu ya mauchawi yako mambo yote yamevurugika mama. Ah, mimi sitaki tena mambo yako. Mungu, nimeamini leo njia ya shetani ni fupi sana. Ndio maana wanasema shetani ukimbeba atakutekenya tu mdondoke wote, na kama shetani hawezi kuzaa malaika. Najua nini cha kufanya.